Habari za toka asubuhi mpaka wakati huu ambao tunasikilizana tena kwa wewe mwanafamilia wa michezo na wewe mpenda michezo wa Wolfs Sports Media. Hii kama ndo mara ya kwanza kabisa unaingia, niendelee kutumia nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa au kuendelea kuruka nazo hapa. Mapema niliweza kukujulisha kuwa leo ligi kuu ya Tanzania bara itaweza kuendelea. Mchezo ambao utatolewa macho mengi sana ni huu kati ya Namungo dhidi ya Young Africans kule mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Mchezo ambao Yanga wanapambana kuweza kuirejesha heshima ambayo wameweza kuipoteza katika michezo mitatu iliyotoka kumalizika, lakini pia kuhakikisha wanaendelea kulitetea taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa ipo taarifa moja ambayo unapaswa kuweza kuijua, na taarifa hii imeweza kuingia muda sio mrefu hapa. Inamhusu golikipa nambari 1 kikosi hicho Djigui Diarra, ambaye kwa michezo mitatu iliyotoka kumalizika katika mashindano tofauti tofauti ameruhusu jumla ya magoli 6. Taarifa inaeleza kuwa hii leo katika milingoti ya Young Africans, golikipa nambari 1 kikosi hicho Djigui Diarra atakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Namungo kutokana na majeraha yanayomkabili. Na hii inakuwa ni mechi yake ya pili Djigui Diarra kuweza kukosekana baada ya ule mchezo dhidi ya Coastal Union ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi. Kwa maana hiyo kuwa Djigui Diarra anaungana pamoja na Clement Mzize, Ali Aucho, Shadrack Boka pamoja na Ibrahim Hamad Bacca kukosekana katika mchezo wa leo dhidi ya Namungo FC. Hivyo basi tegemee kuweza kuona kati ya Abubakar Komeni au Abutwalib Mshery mmoja ataweza kuingia katika lango la kikosi cha Young Africans kuhakikisha nyavu zao haziwezi kutikiswa. Ni nani ambaye mwalimu Sead Ramovic ataamua kuanza naye? Tutaweza kuona pindi ambapo vikosi vitaweza kutolewa. Asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, nitumie nafasi tena kuweza kukukumbusha tu ya kuwa hebu kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii ili usiweze kupitwa na taarifa yoyote ambayo tutaweza kuitoa hapa.